Unajua unapokuwa unazungumzia swala la mahusiano ni jambo zito sana, hususan kwamba mnapokuwa mnaishi wawili mmekutana, sawa, kila mmoja ana tabia yake na kila mmoja ana kitu chake cha peke yake, kwa sababu mnapokuwa mnaanza mahusiano kuna kitu ambacho kinakuwa kimejificha.
Okay.
Sawa, ila pale mnavyozidi kwenda ndo mnaanza kujuana sasa tabia kiundani zaidi, kwamba okay, huyu kumbe ana tabia hii, huyu kumbe anapenda pesa eh? Kumbe hakunipenda mimi. Umeona? Na kuna vishawishi pia mkiwa kwenye mahusiano.
Okay.
Kwa sababu binadamu tumeumbiwa moyo na moyo sometimes unatamani vitu vingi sana. Unaweza kuona labda kapita na shoga yake, akamkuta shoga yake amefanyiwa hiki na mpenzi wake. Umeona? Kwa anakirekodi kile kitu anarudi nacho nyumbani.
Tayari sana.
Akisharudi nacho nyumbani kwako sasa ndo inageuka kuwa shida.
Aha.
Umeona? Kwa ambaye sasa huna pesa sasa ndo unaanza kupitia majuto.
Manake hiyo story sasa unaipata kwenye rekodi hapa Yamenishinda, sio?
Yamenishinda ya.
Manake Clay unasema amekushinda mapenzi. Hutaki mapenzi tena, sio?
Kwa wimbo huo ina maana kwamba mapenzi tumeamua tuache, kwa sababu katika maisha tunapokuwa tunaishi kwenye mahusiano tunatakiwa tufurahi. Na unapokuwa unafurahi kwamba unapata muda mzuri wa kuenjoy, wa kuweza kufanya mambo mengine. Huwezi amini bro, mapenzi yana nguvu kubwa sana kwa binadamu. Kwa sababu ukiwa kama light unaenjoy kwenye mapenzi, akili yako inakuwa imetulia na inaweza kufikiria vitu vingine vya msingi.
Okay. Oh,
Lakini pia ukiwa unaumizwa kwenye mapenzi, akili yako inaweza kufanya ukashindwa kufanya mambo ya maendeleo. Yaani kwa mfano labda unaweza ukaona labda umepewa labda uongozi. Sawa? Umepewa uongozi afu umejichanganya ukaingia kwenye mapenzi.
Okay.
Afu mpenzi wako akaja kukuumiza, uko hatari sana kuidondosha nje.
Okay. Of course uko sahihi, mapenzi yanauma. Sasa mimi nataka kujua nini? Wewe manake mapenzi yamekushinda, umeacha mapenzi? Yaani mimi ndo ninachokitaka hapo. Manake wewe tunasemea Clay Classic hapa. Wewe umeimba nyimbo kwamba yamenishinda. Amenishinda nini mapenzi? Kwa sababu ya maelezo uliyotoa. Nataka kujua manake mapenzi saizi hutaki tena?
Nikisema sitaki mapenzi no, kwa sababu moyo una kitu cha tofauti sana unajua. Unaweza ukaumia kwa huyu leo, sawa?
Okay.
Alafu Mungu akakuletea mwingine. Sawa? Huwezi ukamkataa.
Aha.
Ya, kwa yule alituumiza tukageuka tukampenda mwingine.
Unajua
Na ndio maana ukiendelea kusikiliza hizo nyimbo, kuna nyimbo ambazo nyingine tumemsifia mtu ambaye tumempata mwingine. Yeah.
Ndio maana nikakuuliza mwanzoni kama mapenzi yamekushinda hutaki watoto, kwa sababu hata wewe pia ulitoka kwenye mapenzi kule kule, hata mimi pia na wengine, lazima mapenzi haya yawepo. Okay, fine. Eh bwana, kuna tamasha pale Gurusi.
Ndio.
Na tuna siku mbili tu mwanangu, tukadondoshe kule ngoma kali nini kama kawaida, ngoma zingine kama Amenishinda na ngoma zingine kama Moyo, nimecheki ngoma inaitwa Moyo hapa nini, na ngoma gani nyingine vile, hebu nicheki hapa.
Tuna ngoma kibao sana.
Kuna ngoma kibao sana yani.
Sana.
Kuna ile inaitwa Laman, Lamani eh?
Yeah.
Na ngoma zingine kibao ziko hapa. Umejipangaje na tamasha hili?
Kwanza isee niseme kitu kimoja. Nimejipanga vizuri sana. Bruce wategemee kupata burudani nzuri sana kutoka kwa Clay na kwa wasanii wengine.
Oyo.
Clay kama Clay nimejipanga, alafu kwamba Clay kama Clay nikifikaga stejini huwaga na fly kwa sababu ndo napata nguvu ya kuongea na wananchi wangu unajua. Kwa ni kama kwenye
Wanangu nini, wanyama nini kama
yani ndo kitu kama hicho. Kwa kwamba wana Igurusi wakae poa, mimi nimejipanga, hawataboreka na hii na issue ambayo tutakao kwenda kuitoa pale.
Okay.
Niko vizuri na mziki ni kazi yangu, lazima ninapokuwa nafanya kitu nifanye kwa ufanisi mzuri. Kwa hiyo wategemee kitu kikubwa sana, na napenda kuambia kwamba kitu kimoja, kwa yule ambaye alipanga kukosa, yani ailishe kabisa asikose.
Okay.
Afike hiyo siku. Kwa sababu akifika hiyo siku kuna mambo mengi sana atayapata.
Nyama sana.
Na akikosa hiyo siku kufika, kuna vingi sana ambavyo vitamuumiza, kwa sababu atabaki anajistressisha nyumbani, na wakati huku angepata nafasi ya kuweza kubadilisha mambo mengi sana kichwani. Umeona? Burudani inachukua sehemu kubwa sana kwenye maisha. Umeona? Kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukaona da, akili yako ilikuwa yani kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unaumia navyo. Lakini ukifika pale ukapata burudani, kuna nyimbo ambazo zitakusababisha ugeuke kule ulikokuwa unaenda, ukarudi katika njia sahihi, ambapo ukaweza kutengeneza mfumo wako mzuri wa maisha. Kwa hiyo so unawaambia kwamba hiyo siku wajitahidi sana wafike Igurusi.
Umetisha sana, umetisha. Hebu tuimbie kwanza kidogo hiyo hii ngoma ya Amenishinda. Hebu tusikie kidogo ile kapela yenyewe. Nisikie ile vocal yenyewe, achana na ile ambayo nisikia kama ngoma. Hebu tuende kazi. 1 2 3, check rap rap rap.
Na kiliwazimie hayo mapenzi nyie.
Acheni nitulie, hakika siyawezi kamwe, sitolipiza mie, staki nimchukie, acheni nijivue, mwenzenu siyawezi, nilimpa mapenzi kaishia kuniumiza.
Hatari sana.
Giza ni bara mwezi, kumbe ni usiku wa giza. Maumivu ya mapenzi yanauma kupitiliza, yanatesa kishenzi na wengi yashawaliza.
Shamaliza.
Yeah, yamenishinda,
Hatari sana, hatari sana, hatari sana.
yamenishinda.
Hatari mno. E bwana, Igurusi mjipange, hivi vitu bwana vinakuja. Unaona kipaji hicho eh? Eh, moto unawaka, moto unawaka. Sasa ujipange, ujipange, ujipange. Hatari sana. Anyway, najua kuna fans nini wanakufuatilia sasa hivi na shasikia sauti vocal imetulia nini, walembo kibao nini nini. Wewe una mke sasa hivi mwanangu? Unajua?
Ah, mimi na mke aisee.
Wewe nakuona kijana afu yani mrembo sana yani mrembo si kwa maana ya binti, yani unaonekana uko vizuri yani cheshi, una usafi wa kutosha nini. Si unajua zile mwanangu, Una shemeji pale magetoni nini?
Ndio. Yupo, yupo.
Ah, na machali kibao nini?
Ah, yeah.
Eh?
Na mtu ambaye ananifanya kwamba asubuhi niamke vizuri ili niweze kutengeneza mziki wangu mzuri.
Acha we. Okay.
Umeona? Kwa sababu asilimia kubwa kwamba wasanii wengi sana tunakuwa tuna janja janja nyingi sana.
Najua.
Sawa eh?
Mm.
Mara huku mara huku, kwa mimi hicho kitu nikaona kitanifanya mwisho wa siku nikaharibu mziki wangu. Hebu nitulie sehemu moja niweze kutengeneza mziki mzuri. Kwa hiyo ndo ambaye ananifanya muda mwingine nikakaa nikatulia nikaandika mistari mizuri nikaweza kuplan kwamba saizi watu wangu wanataka nini. Kwa ndo kitu kama hicho.
Uwezo wako ni mkubwa. Vipi changamoto za kazi hizi, nyimbo za Bongo Flava unazionaje wewe?
Changamoto zipo na kama ni kazi, mziki ni kazi kama kazi zingine.
Yes.
Umeona, changamoto lazima upitie kwa sababu huwezi mtu kuyafikia mafanikio bila historia. Lazima historia iwepo. Kwa hiyo kwenye mziki changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia na mwisho wa siku lazima tufike sehemu ili na wengine waweze kujifunza kupitia sisi.
Okay.
Umeona, kwa hiyo changamoto zipo, hicho ni kitu cha kawaida sana.
Unajua kuna vijana wanakufuatilia wengi sana wakati huu, hata si vijana tu, hata wazee pia leo, na wengine wanajiuliza kwa nini leo msanii kadondoka kwenye shena, lakini hii yote ni kuelekea kule Igurusi. Tuna siku moja tu imesalia. Unaweza kutuambia changamoto moja kubwa ambayo pengine kwa miaka 6 hii umekuwa kama msanii wa Bongo Flava, una ngoma na nini, ambayo ilikupa shida kidogo na uliitatuaje?
Changamoto ambayo ilinipa, nakumbuka siku moja nimeenda kuandaa show Iringa. I say, ile ni changamoto iliniumiza sana kwa sababu promoter ambaye tulikubaliana kuandaa ile show akawa amejaza tamaa.
Okay.
Umeona? Na hii hapa wasanii wengi sana ambao wanakuwa hawana moyo wa uvumilivu inawakwamisha, wanafanya, yani inawafanya warudi nyuma.
Okay.
Nakumbuka ile siku nimemkabidhi, tukapangiana bwana, yeye hii show itagharimu shilingi ngapi? Akanambia kiasi ambacho kitatumika. Mimi nikamkabidhi zile hela. Kwa maana hiyo kwamba andae ukumbi, posters pale, umeona, mziki, kibali. Huwezi amini bro. Mimi naenda ile siku kwa sababu kuna mtu ambaye nilimtuma, bwana yeye nenda kafuatilia hiki kitu.
Okay.
Akasema sawa, naenda kufuatilia. Huwezi amini mimi mpaka ile siku nafika kaka, kibali cha serikali hawajakata.
Oh.
Umeona? Ile pale ilinipa shida sana kwa sababu huwezi ukaingia kupiga PA mtaani huna kibali. Vinginevyo unakaa ndani. Ikanibidi msanii mwenyewe sasa nianze kuuza brand kizembe.
Okay.
Sawa. Niondoke mimi mwenyewe niende nikaongee na polisi pale, nikaongee kwanza na afisa utamaduni, anipe ile kile kibali, nirudi tena polisi nikatie sahihi, nikagonge muhuri. Umeona? Kwa tayari kile kitu kikaa kimeniathiri pakubwa kwa sababu watu tayari wanakuwa wameshakuona. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ikanifanya ile siku niumie na show ilinikata.
Okay.
Umeona? Nikapata yaani kiasi ambacho nilitegemea kukipata kikawa tofauti na kile ambacho nilitakiwa nikipate. Kwa sababu kuna watu wanakuwa na mapenzi na wewe, sawa? Akishasikia kwamba leo Clay anakuja sehemu fulani, yule mtu atahakikisha mpaka ufanye show.
Okay.
Ila kuna yule mwingine ambaye bado alikuwa hajaanza kukufuatilia na hajawahi kukuona unafanya nini. Yule ni rahisi kukata tamaa. Ila anashukuru Mungu kwa wale ambao walikuwa wananijua na wanaupenda mziki wangu, waliweza kunisapoti wakahakikisha mpaka mwisho nimefanikiwa.
Kwa kile ni kwangu kilikuwa ni changamoto, na kuna changamoto nyingi sana wasanii ambazo tunapitia. Wengine wanakuwa ni wepesi kuacha, wengine tunakuwa ndio hivyo, tuna roho ngumu, lazima tufike. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto nyingi, lakini kwa upande wangu huwa hazinitishi sana. Najua ni katika maisha tunapitia mengi sana.
Okay.
Kwa lazima nihakikishe nafanikiwa ndoto yangu.
Najua haya ni machache, najua tutasema mengi zaidi, na kwa sababu tuko pamoja, naamini tutasaidizana kwa namna moja ama nyingine ili kuona hizi mambo zinapungua pungua. Anyway, hebu zungumza na wadau na nini, watu wa Igurusi na wengine ambao watakuja kwenye tamasha lile, kwenye mkesha ule, show na nini na nini, yani alafu tukusikie yani, karibu.
Kwanza bwana, mimi nipende niwaambie kwamba Igurusi na vijiji vya karibu ambavyo vinanisikia muda huu, naomba tu niwaambie kitu kimoja. Burudani ambayo tunakuja kuileta hapo tumejipanga. Ni burudani ya kutosha kabisa. Hivyo tu kwamba wewe cha kufanya, andaa tu buku tano yako upite nayo mlangoni. Kitu utakachokwenda kukipata ni zaidi ya 5,000. Kwa sababu katika maisha tunaistahili sana kupata vitu vizuri ambavyo vinaweza kuifanya nafsi ikaenjoy.
Okay.
Oh, so hiyo siku jipange, una mpenzi wako njoo naye, pana ulinzi wa kutosha. Kuna vingi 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 sana ambavyo tutaenda kukutana navyo pale.